Chama hiki kinaenda kutatua matatizo ya wananchi yaliyodumu kwa muda mrefu bila kupata suluhisho. Matatizo sugu ya Watanzania, matatizo sugu yaliyokosa majawabu yanaenda kupata majawabu kupitia hawa vijana wa ACT Wazalendo ambao hawajagombea nafasi hizi kwa ajili ya kutafuta vyeo, ambao hawajagombea hizi nafasi kwa ajili ya kutafuta madaraka, ambao hawajagombea hivi vyeo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Wamegombea hivi vyeo wakawe suluhisho la matatizo ya Watanzania walioteseka muda mrefu kwa kukosa viongozi bora. Leo viongozi hawa adimu wanapatikana kwenye chama cha ACT Wazalendo. Wameanza kuhangaika huko. Wameanza kuhangaika huko. Jana wakawa wanamtia moyo mgombea wa CCM alipochukua fomu, wakaanza kumtia moyo kwamba mama, hao ni wasindikizaji tu. Nataka niwaambie wamekalili. Nataka niwaambie wamefanya nini? Wamekalili. Viongozi hawa tunakuja kwenu kuja kuomba kura leo, kuja kujitambulisha kwenu. Ni viongozi ambao tumezamiria, na hawa wanaompa matumaini kwamba mama hawa wanakusindikiza tu, wajiandae na kumpa pole baada ya matokeo ya tume, akina Mpina, akina Osman, akina Fereji watakapokuwa wanaingia Ikulu. Kwa hiyo wasiishie kumpa matumaini tu, wampe hayo matumaini sawa, lakini pia waandae na wajiandae kumpa pole atakapokuwa ameshindwa vibaya itakapofika tarehe hiyo tume itakapotangaza matokeo. Na wengine wanasema oh, hao wanaigiza tu. Hayo ni maigizo. Hivi wewe unawafahamu vizuri kweli hao unaosema wanaigiza? Unawafahamu vizuri? Unamfahamu vizuri? Unaijua historia ya Osman Masudi Osman, kiongozi ambaye aliacha vyeo vyote vyenye maslahi makubwa kwake yeye binafsi, akaangalia maslahi ya Wazanzibari, akaangalia maslahi ya Watanzania. Kiongozi ambaye aliacha mpaka wanasheria mkuu wa serikali, akaamua kuacha hivyo vyeo vikubwa, moja ya vyeo vikubwa katika nchi yetu, lakini akaamua apiganie maslahi ya Wazanzibari. Unawafahamu wewe unaowaita wanafanya maigizo hawa kina Mpina, unawajua vizuri? Kiongozi ambaye aliwahi kumwambia rais wake na mwenyekiti wake wa chama chake kwamba tunakudai, huku watu wengi wakimdanganya, mama udaiwi, udaiwi, udaiwi. Yeye akasimama peke yake akamwambia kwamba sisi tunakudai.